Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Esma Platnumz ameweza kuzua gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii ambapo inaelezwa kwamba baada ya mpenzi wake au unaweza kusema mume wake anaenda kwa jina la JEMBE ONE kuweza kuvuta mke wa pili. Kama unavyojua Esma mtoto wa Kiislamu, sasa mume wake ni kwamba ameweza kuoa mke wa pili, kitu ambacho kinaweza kuleta tatizo kubwa sana. Na kama unavyojua wengine wanaweza kulipokea katika hali ya sintofahamu. Sasa baada ya Esma Platnumz kuweza kuona mume wake akiweza kuoa mke mwingine, imeweza kuleta gumzo kubwa sana katika mitandao ya kijamii ambapo yeye ameweza kuzungumzia kwa upande wake na akatoa ujumbe kuhusiana na yaliyotokea. Kama unavyojua mambo yalikuwa mengi, lakini kwa namna moja ama nyingine ameweza kutoa ya moyoni kwa sababu inaonekana kabisa kwamba ni jambo ambalo ameshindwa kulivumilia kabisa. Sasa nakusomea alichokiandika Esma Platnumz. Esma ameandika kwamba leo nimetembea tembea nimekutana na posti imenikumbusha mbali sana. Aisee, iko hivi, ukitembea na mwanaume malaya, kwanza usitegemee utaheshimika. Hutakuwa na marafiki, atatembea na rafiki zako wote mpaka shangazi zako. Atakugombanisha na kila mtu, utakuwa kama kifaranga, utabeba nuksi zote za wanawake zake. Kuta hospitali kuchoma sindano za UTI na dawa za fangasi. Ila wanaume Mungu anaona. Pole shogangu, hao ndio wanaume. Yashanikutamia nikasema aka ya nini mie naondoka. Hapa katika ujumbe ambao ameweza kuandika Esma Platnumz ametumia lugha ambayo kiukweli ni iko wazi kabisa kwamba ameweza kukutana na mtu ambaye kiukweli sio mwaminifu, na kwa namna moja ama nyingine ni kama ameweza kutoboa siri kwamba aliyekuwa mume wake JEMBE ONE ameweza kuonekana kwamba sio mwaminifu na anaonekana kabisa kwamba ni malaya. Sasa anasema kwamba pengine kuna vitu ambavyo anakutana navyo na hii inaleta taswira nyingine kwamba aliyekuwa naye hakuwa mtu mzuri. Sasa baada ya posti ya Esma Platnumz bwana, ikaja hii posti ya JEMBE ONE. Manake tayari inaonekana kila mtu akimtupia mwenzake lawama. JEMBE ONE akaandika, maisha bora hayapimwi kwa jinsi gani mnapendana au kwa jinsi gani mnagombana, yanapimwa kwa mwanamke kumsikiliza na kumtii mwanaume wake. Hayo yalikuwa ni maneno ya JEMBE ONE akisema kwamba yeye haangalii ni jinsi gani ambavyo anapendana na mwanamke wake, lakini anaangalia ni jinsi gani mwanamke wake anamtii. Sasa kwenye maneno hayo inaonekana kabisa wazi kwamba JEMBE ONE alikuwa haheshimiki. Kama unavyojua Esma ni dada yake Diamond Platnumz, ambapo inaelezwa wazi kabisa kwamba jamaa huyu aliingia katika familia ambayo kweli alikuwa haheshimiki, au sio? Unajua kama familia pengine ina kama mwanamke familia yake ipo katika uwezo mzuri, inaonekana kabisa kabisa kwamba huwezi kuheshimika ndani, kwa sababu inawezekana anakuzidi kipato, anakuzidi pesa, lakini mwisho wa siku heshima ndani inakuwa ni sifuri. Ndio kitu ambacho alichokiandika JEMBE ONE. Sasa imeweza kuleta tafsiri tofauti tofauti katika watu wa ndani ya familia na nje ya familia, ambapo inaonekana kabisa kwamba jamaa huyu ameonekana kabisa kwamba kutoridhishwa na mambo yanaonekana kutokea katika mitandao ya kijamii. Sasa yeye mwenyewe masaa 16 iliyopita Jembe aliweza au sio, aliweza kuposti ujumbe kupitia ukurasa wake Instagram akaandika, ukiona mumeo katoka na kanzu mfuate nyuma, au sio? Maana yake inaonekana kabisa kwamba jamaa huyu ni kama tayari ameweza kufuta jiko la pili. Sasa wengine wameweza kumpa maneno ya kashfa, lakini yapi maoni gani? Maoni yako, dondosha maoni yako kisha na subscribe.